Pengine inawezekana ikawa ndo kocha bora wa kigeni kuliko makocha wote waliowahi kutokea katika soka letu la Tanzania. Nabi anaweza akawa ndo kocha bora kuliko makocha wote. Ukiniuliza kwa nini, nitakupa jawabu, kwa sababu ndio kocha pekee kucheza katika kuifikisha klabu katika michuano hii kwenye ngazi ya nusu fainali ambaye ni kocha wa kigeni. Mchezo ulikuwa kama ambavyo tuliutazamia wengi. Unajua, kwanza kabisa mchezo wa jana umeamuliwa na Mwalimu Nabi. Pengine kitu ambacho amekifanya Mwalimu Nabi, tunaweza kusema watu wenye akili wachache sana wanaweza kufanya, kwa sababu Mwalimu Nabi alifanya homework moja kubwa sana ya kuijua Marumo ni timu ya aina gani, na ndio maana utaona watu wengi ambao hawafahamu kwa nini Mwalimu Nabi ameanza na Kibwana Shomari badala ya Juma Shabani, kwa nini Mwalimu Nabi ameanza na Dickson Job badala ya Noah, ameanza na Kibwana Shomari badala ya Joyce Lomalisa, na huku ameanza na Dickson Job badala ya Juma Shabani. Ni kwa nini? Mwalimu Nabi alienda kwanza kwa tahadhari, huku akiamini kwamba Marumo Gallants wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia kwa kupitia pembeni, yani wanakimbia sana Marumo Gallants. Je, Joyce Lomalisa ana uwezo wa kushambulia na kukaba? Jibu ni hapana. Je, Juma Shabani ana uwezo wa kushambulia na kukaba? Jibu ni hapana. Ila Kibwana Shomari ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia. Na Dickson Job ana uwezo mkubwa sana wa kukaba. Ndio maana Mwalimu Nasreddine Nabi katika selection yake ya kikosi akaamua aanze na Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Hichi ndicho ambacho kimeenda kuwapa matunda Yanga katika kipindi cha kwanza. Mwalimu Nabi alienda kuwasoma hii ni timu ya aina gani. Baada ya kupata jawabu, kwa sababu hii ni timu mpya kwenye hii michuano, ndio mara yao ya kwanza kushiriki tangu waitwe Marumo Gallants. Kwa hiyo ina maana kwa Mwalimu Nabi kupata homework ambayo alifanya kupitia mechi ambazo zimepita. Sasa baada ya kuwajua kwamba hawa ni timu ya aina gani, akaamua kwenda na kikosi hichi ambacho ameenda nacho. Kwa hiyo Nabi amefanikiwa na Yanga wamecheza vizuri, tuseme wamecheza kwa mipango sana. Wao walikwenda kwa ajili ya kutafuta ushindi tu, haijalishi watafungwa, haijalishi Yanga watashinda goli ngapi, lakini walikwenda kutafuta ushindi na kweli Yanga Afrika wamefanikiwa.
Lakini ushindi wa magoli mawili pamoja na zile kosa kosa, unahisi Yanga ilistahili magoli mawili?
Yes, mchezo wa hatua ya nusu fainali kwa vilabu vyetu hivi au kwa ujumla kupata matokeo ya goli 2-0 walistahiki, kwa sababu ukitazama mechi nyingine ya nusu fainali ambayo jana imechezwa kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger, hii mechi imeisha kwa goli 0-0. Utaona kiasi gani Yanga wameonyesha ubora kwamba wao wameshinda 2-2, tayari wametanguliza mguu mmoja hatua ya fainali. Lakini waone wengine ASEC Mimosas wao wametoka bila bila, maana yake wao wana mechi ngumu zaidi ugenini ukilinganisha na Yanga Afrika. Naweza kusema kwa kwetu sisi kama Watanzania au wapenzi na wadau wa mpira, imepita takriban miaka 30 sasa tangu Simba Sports Club icheze hatua ya fainali mwaka 93. Na mwaka huu tuna matarajio makubwa sana na Yanga Afrika kwenda kucheza hatua ya fainali. Kwanza ukitazama namna gani wanavyocheza, kwamba wana kitu wanakitaka. Tazama kuanzia golini mpaka mbele, Yanga wanacheza vizuri mno. Jana unaweza kuona ni kwa namna gani wamezidiwa, ni kwa sababu Yanga Afrika walikuwa wanacheza kwanza na timu wasioifahamu, lakini pili kuna utofauti mkubwa sana kati ya ligi yetu na ligi ya South Africa. Rejea ile timu inashika namba 14 kwenye timu 16 kule kwenye ligi ya PSL South Africa. Sisi Yanga Afrika ndio anaongoza ligi, lakini tazama mizania yao wanapokutana hawa watu, unaweza ukadhani kwamba yule jamaa kwao pia anaongoza ligi au nafasi ya tatu ya nne. Kwa hiyo utaona kwamba bado tuna safari ndefu sana kwenye ligi yetu, lakini pia Yanga Afrika kama timu wamekuwa bora sana kwa msimu huu, kwa sababu unapomzungumzia Marumo Gallants, watu ambao wamewafunga Marumo Gallants amezifunga timu kubwa, amemfunga USM Alger, amemfunga Pyramids, amemfunga Al Akhdar, amemfunga Ahli Tripoli. Kwa hiyo utaona ni timu ya aina gani. Kwa hiyo hata kwenye mchezo wa marudiano Yanga bado ana kazi kubwa sana kwenda kuifanya, kwa sababu mimi ninachoamini mechi hii haijaisha bado. Yaani Yanga ametanguliza mguu mmoja mbele, yes, lakini mechi haijaisha kwa sababu hawa watu walichafungwa 2-2 Algeria, wakaenda wakashinda 2-2 kwao dhidi ya USM Alger. Hii timu ilishafungwa 4-1 na Al Akhdar, wakaenda kushinda 4-1 kwao South Africa.
Hii timu ilishatoa sare ya 1-1 ugenini wakiwa na Pyramids, wakashinda 1-0 kwao. Kwa hiyo utaiona ni timu ya aina gani, hasa wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Wana uwezo mkubwa sana, wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia. Nilikwambia wachezaji wao hatari sana ambao ni Luke Muhomi, nilikwambia Selempile Ngemba ambaye jana hakuwepo, pamoja na Ranga Chivaviro. Hawa ni watu hatari sana wa kuwachunga hasa wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani kule South Africa. Kwa Yanga bado hawajamaliza, naweza kusema hivyo, lakini imani yangu kubwa sana ipo kwa Mastermind Nasreddine Nabi, kwa sababu pengine inawezekana ikawa ndo kocha bora wa kigeni kuliko makocha wote waliowahi kutokea katika soka letu la Tanzania. Nabi anaweza akawa ndo kocha bora kuliko makocha wote. Ukiniuliza kwa nini, nitakupa jawabu, kwa sababu ndio kocha pekee kucheza katika kuifikisha klabu katika michuano hii kwenye ngazi ya nusu fainali ambaye ni kocha wa kigeni. Makocha wengine waliobakia wote walioifikisha Simba hatua ya nusu fainali klabu bingwa Champions League alikuwa ni kocha mzawa. Aliyeifikisha Simba hatua ya fainali mwaka 93 alikuwa ni kocha mzawa. Ni kocha pekee wa kigeni Nasreddine Nabi aliweza kuifikisha klabu ya Tanzania hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya vilabu hapa nchini kwetu. Kwa hiyo naweza kudiriki au kuthubutu kusema ya kwamba Nabi ndiyo kocha bora kuliko makocha wote wa kigeni nchini Tanzania.
Kipindi cha kwanza Yanga walionekana kama wametawaliwa kwenye mchezo kabla ya zile sabu kufanyika. Unahisi ni kitu gani ambacho kiligharimu ama udhaifu wa Yanga ulikuwa wapi? Ama Marumo Gallants waliwazidi wapi Yanga?
Nadhani ni mwalimu. Mwalimu mwanzoni alivyoingia aliposoma Marumo, kwa sababu Marumo ni timu ambayo inakimbia sana. Lakini ukitazama jana hawakucheza sana mfumo wa kukimbia. Jana walikuwa na wao wana process, wanapiga sana pasi, wanatoa sana burudani uwanjani. Utaona kuna muda wanapiga vizizu na nini, wanazunguka zunguka sana. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Mwalimu Nabi alikwenda kuwasoma. Utaona jana mtu ambaye alicheza chini ya kiwango alikuwa ni Yannick Bangala. Alikuwa kwa sababu sasa hivi Bangala hana uwezo mkubwa sana wa kukimbia akiwa kwenye eneo lake la kiungo. Lakini mwalimu alivyokuja kufanya substitution alipomuingiza Mudathir Yahya, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia na mpira, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, mechi ikabadilika. Tazama pia na sabu ambao walifanywa huku upande wa Kibwana Shomari, baada ya kuona kwamba hii timu leo hawakimbii sana, wanapiga pasi, akaingia Joyce Lomalisa, hatari sana kwenye upande wa kushambulia. Kwa timu ikazidi kupata nguvu. Akaingia Bernard Morrison, Super Ben, umeona mchango wake, mtu ambaye kama utarejea huko nyuma nilishauri aanze, na angeanza pengine matokeo angekuwa bora kuliko haya. Na umeona alipoingia namna gani back line ya wale Marumo Gallants ilivyokuwa inapata shida. Marumo Gallants ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini na wao hawakatazi kuwafunga. Mpaka leo hii Marumo Gallants wameshinda magoli 14, wamefungwa magoli 13. Sijui umenipata. Kwa hiyo utaona ni timu ya aina gani. Kwa hiyo hata Yanga wanapoenda kucheza mechi ya marudiano away, mimi nina imani Yanga wana nafasi kubwa sana ya kufuzu, kwa sababu Yanga watafungwa, lakini pia Yanga pia watapata goli, kwa sababu Marumo wanashambulia lakini ni wazito kuja kukaba. Ndio maana jana ukiona pale kwenye ile mechi unaona wanaenda wengi, alafu baada ya hapo wengi wanashindwa kurudi kwenye eneo la kuzuia.